We are watching Donta TV. How about you?
Hello mpenzi mtazamaji wa Donta TV, hakikisha una subscribe channel yako pendwa ya Donta TV ili kuwa wa kwanza kupata video zetu mpya pindi tu zinapouploadiwa. Asante.
Hey, Ah, hey, yeah.
Anju Records. Damson.
Na kama kuna kitu nilikosa, si bora ungeniambia mapema. Ona moyo umeupa shida kabisa, mimi nashindwa kuema. Baby, sulisema utanimeza, mbona umenitema? Moyo unanyuma wo, moyo unauma, hivi unayajua mapenzi, bora uambiwe. Mapenzi yanauma sana, bora usikie. Na kukuchukia siwezi, bora nikwambie. Zako kwako nilikwama, bora tujue. Na tena moyoni mwangu bado hujapotea, hisia zangu sijakosea, imani yangu utarejea. Na tena moyoni mwangu bado hujapotea, hisia zangu sijakosea, imani yangu utarejea. Awe jua moyoni bado we, bado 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 upo we, bado bado sikuachi we, bado bado moyoni mwangu bado we, bado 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 upo we, bado bado sijakufuta we, bado hata nikilala sura yako inanijia tu, na kuwa kama fala, taswira yako ikiwa karibu.
Mwajeni ni mwanangu Kunambi? Ah, jana mwanangu ilikuwa bonge moja la vibe yani mwanangu.
Vibe la nini tena?
Pale kati sikuwa kuna mziki mwanangu. Nikatokea. Baada ya kufika tu pale mwanangu. Nikutana kile kidemu changu kioga cheupe cheupe kwa mama Matrida pale. Si unakijua kile? Unaona mwanangu? Nikakikuta pale. Kukikuta pale mzee baba. Kumbe mwanangu kwenye mziki pale si ndio yupo yule demu wangu fulani waga black black beauty hivi anaitwa Hawa. Si unampata yule demu?
Ya, nakapata.
Anajisikia kasikiaga sana yule. Sababu yaga apindui pale. Mimi si ndo mwenyewe. Mimi hapa baba. Sound. Afu demu akinisumbua sana. Wewe unamjua bibi yangu babu? Yaani bibi yangu waga noma. Sasa baada ya kutoka kwenye mziki pale nikaenda nacho geto. Kumbe mwanangu Hawa naye ananifuatilia mshikaji wangu. Yaani nafika geto tu hivi mzee baba. Naingia hivi na yule demu. Magafu nasikia mwanangu mlango unagonga. Ah, nikasema nimeharibu leo. Maana napiga ndege hawa. Wajiwe hili.
Moja.
Oya, kilichotokea pale huwezi amini mshikaji wangu. Anaingia tu hivi demu, Hawa anagonga mlango. Nikanijuza nikafungue au nimkaushie. Nikasema sio poa. Huko demu nikamdanganya, nikamwambia bwana huyu fazangu nahisi kama ananipigia hodi. Kwa hiyo hii hapa nimeyayusha kikuta humu ndani. Nikamficha. So unajua ile nani kabati langu la kichini ile la waga na kianguo lile. Nikamficha demu. Baada ya kumficha kwa nyuma, nikapiga hesabu. Udemu aking'ang'ania kuingia ndani na kwaje? Sababu unajua geto langu mwanangu lilivyo dogo mwanangu. Nikasema baridi bwana nitakacho yani pote lea pote mzee. Nikamfungulia demu. Alipoingia kwa nilivyomuhagi tu hivi. Ah mwanangu mademu kama wachawi mshikaji wangu. Yaani nilivyomuhagi tu hivi. Ah akajua mwanangu Masudu unanifanyia vitu gani mshikaji wangu?
Acha.
Hivyo kuna kapi wana nani wana vitu wale. Maka nilivyokumba tu hivi. Ah baba. Kaambia kuna mtu humu ndani. Nikamkatalia nini nikambembeleza nini japo kwa anajilizaliza. Sema mtoto wake ananikubali kishenzi. Sema nini alipoingia ndani mzee? Ah kisanga mzee. Asilie hivyo. Afu nakaa hapo wakati analia mzee baba. Akanipigia simu nani? Hichi kidemu cha hapa kati cha mama nani? Kwa kina Clever. Unajua jamaa anacheza mpira sana yule.
Clever boy.
Eh, Clever yule. Huyo huyo sasa mwanangu. Kwa pembeni hapo kwa kinyumba fulani kimepakwa hii chopping ile kama ni upele upele hivi. Pale ndo maskani kwao.
Kile kidemu, kile kishemeji chako mwanangu, afu angalia na kunago na kinyemelea cha habari za kifala dogo.
Ndugu yangu, au mademu unawapataje? Unatumia dawa nini?
Mwanangu mimi leo ndo mambo yangu mzee, mimi hapa ni soundi, soundi dawa nini fresh. Wewe unamjua bibi yangu mwanangu? Alafu kama unajisaulisha mwanangu, bibi yangu mtaani unamjuaje?
Nitafutie basi na mimi hata demu hata mmoja.
Alafu alimeshakwambia mwanangu, mambo ya mademu mimi hapa. Mimi ni mtu wa pelepete sana. Alafu mambo ya hivi mimi kawaida tu mshikaji wangu. Ndio maana mimi hakuna demu anayechomoa kitaa chote hichi mwanangu. Wewe uliza tu mwanangu Masudi, yani kila demu. Kwa nataka nianzishe utaratibu mpya. Kila nikitembea na demu nataka nimpige chata, nampige tattoo mwanangu. Umeelewa? Hata mgongoni mwanangu inabaki chata yangu. Wewe unajua mimi Mr. Misifa mwanangu.
Sasa mwanangu nitafutie demu hata mmoja mwanangu, maana hizi hapa kazi za washona shona viatu tunadharaulika.
Wewe usiwaze mwanangu, si uko na mimi? Kila kitu kitakuwa fresh mwanangu. Wewe tulia na mimi.
Sasa mwanangu kipindi kile kwenye kazi za ujenzi ukanikimbia, ukaniacha mwenyewe.
Unambi, kila kitu kina muda mshikaji wangu yani. Hakuna kitu ambacho kinakuwa hakina mwisho. Wewe mwenyewe sasa mwanangu unapiga zako maviatu unashona shona. Mwisho wa siku sio kashangaa mwanangu ukawa pilot. Nakutania mwanangu.
Hizo ni ndoto.
Umesomea wapi? Mtu mwenyewe umesha darasa la saba. Wewe fresh mwanangu. Mimi nataka niingie mitaa ya kati tu kwa shemeji yako.
Kia basi ndugu yangu, tafutie basi na mimi hata mmoja.
Wewe hapo unanichelewesha. Unataka niingie kwa shemeji yako. Hivi ujue Shani unazingua sana.
Nazingua nini tena Masudi jamani?
Hivi ujue unanifanya mimi mtoto, sina akili, sijielewi, sijitambui, siyajui mapenzi. Si ndio? Yaani wewe umekuwa saizi unanifanya kama mdoli wako, si ndio? Fake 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 promise nimezichoka. Yaani wewe kila siku ukosi sababu. Kwa nini lakini?
Masudi mpenzi wangu, muda mwingine unanilaumu bure tu. Mazingira ya nyumbani yananibana. Mama alinipatia kazi ambayo ilinifanya mimi nishindwe kutoka.
Wewe mwanamke. Hivi ujisikia hata aibu, si ndio? Yaani unaongea face to face, contact eyes, unanidanganya, si ndio? Unaona mimi mpumbavu sina akili. Leo mama, kesho mjomba, sijui kesho nani. Hivi mbona uishi sababu? Au una bwana mwingine, si ndio? Kama unaye niambie nijue. Sababu mimi nishachoka fake promise, fake promise, kila siku naacha kazi zangu kwa sababu yako. Mbona kama hivi ujisikii vibaya labda? Eti ujisikii vibaya? Ujisikii vibaya mimi kunidanganya danganya? Come on. Hivi wewe ngoja nikuulize kitu kimoja. Mamako anakufungia ndani kama mbuzi mpaka unashindwa kutoka ndani? Na ni muda gani toka nimeanza kukwambia njoo geto? Au unanichukuliaje mimi labda? Unanichukuliaje labda muuza mkaa au kitu gani unanichukuliaje labda?
Mpenzi wangu, naomba unisamehe, haitojirudia tena, nakuahidi. Naomba unisamehe.
Shani, leo saa 1 uje nyumbani. Na leo ndo tajua unanipenda au unipendi.
Sawa Masudi, nimekuelewa mpenzi wangu, lakini naomba unisamehe, sijafanya makusudi, mazingira ya nyumbani ndo yananibana.
Saa 1. Yaani kuna wakati mtu anakulazimisha tu uongee uongee uonekane mkorofi, uonekane mbaya. Alafu hivi shanaonaje mimi kwanza huyu? Mimi ananiweka muda wote, naacha shughuli zangu namsubiria yeye. Ah.
Kuna vitu vingine vinaboa kabisa. Yeye mimi ngoja. Yaani ndo final. Yaani akiona mimi nakuja tena kumpigia simu huyu. Alafu siku amekaa pale, oh nisamee. Yaani kumbe ananichola, naona mimi mjinga, naona mimi sina akili. Eh? Anichukulie mimi boya mtoto mdogo yani. Sasa napiga simu apokei. Hello?
Halo Masudi.
Sasa Shani mpaka muda huu hujafika, maana yake nini sasa?
Samahani Masudi, mama alinipa kazi ndio maana nimeshindwa kuja. Naomba unipe nafasi ya mwisho, kesho nitakuja.
Mimi nilijua tu wewe sababu zako kila siku mama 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 mama. Yaani wewe kila muda wewe kuniweka tatizo lako tu mama mama. Mama bwana kitu gani? Alafu nishakuona wewe utakuwa na kibwana kingine. Sasa nisikilize vizuri Shani. Mimi nishakuchoka nayo mambo yako kila siku kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Umeelewa vizuri? Sasa kuanzia leo mimi sitaki shobo, sitaki unipigie simu, sitaki chochote kutoka kwako. Na sitaki ukikutana na mimi unisalimie. Ah. Unambi mwanangu. Ah, mwanangu sasa jua linawaka vibaya mno mshikaji wangu.
Ah, jua kali kweli.
Ah. Eh bwana pesa imekuwa kipengele mwanangu, kama tunatafuta pepo mzee baba. Yaani aliyetengeneza pesa. Ah, mwanangu heshima kwako. Sema nini mwanangu? Yaani shukuru wewe mwanangu una hichi kikazi cha kushona viatu. Japo na mimi nilikuwa napigaga. Vinginevyo baba. Ah, singekuwa tuna hali gani? Wewe mwenyewe unaona mazingira mzee baba. Mimi mwenyewe saizi mambo yangu ya kutengeneza tengeneza hela yamekwama vibaya. Lakini ndio hivyo mwanangu, kwa sababu tile uwalwata ni wa mjini, tunakaza kaza ili tupate riziki tu. Lakini kiukweli mwanangu hali ni mbaya. Ila kuna kauli moja ambayo mimi naiamini, sawa? Tusikate tamaa. Ni kupambana mwanzo mwisho. Simeelewa ndugu yangu?
Hakika, unajua nini ndugu yangu? Katika kazi bora utafute kazi wewe mwenyewe kuliko kuiba. Siku zote Mwenyezi Mungu anasema hivi, mwanaume utakula kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu. Hili ndio jasho langu, lazima nitafute.
Sasa hiyo point. Unambi hiyo point. Yaani mwanangu katika siku ambayo umeongea point, leo umeongea point. Yaani unajua mimi mwenyewe kuna muda waga najifikiria hivi. Hivi isingekuwepo pesa labda kwa mfano. Umeelewa vizuri? Isingekuwepo nini? Pesa. Ima tuko tunahangaika kweli ndugu yangu hivi kweli ndugu yangu watu wanahangaika mara sio wauze watu wauze mkaa, mara usiwe anauza maji, mara huyu tapeli. Mwanangu hii dunia isingekuwaje?
Sikia sasa ndugu yangu. Mwenzako katika hela yangu ya kushona shona viatu nimejichanga changa, nataka niingie DMB studio pale. Kuna ngoma fulani nikatoe. Maana nishaongea bei na producer Smith, anataka kafanye mia usho yangu. Unajua?
Unapo unaupenda ustaa mwanangu. Sasa wewe mwanangu umeanza kuimba lini ndugu yangu?
Sio maana nakwambia kama hivyo.
Kunambi, mambo.
Ah, poa, karibu.
Asante. Masudi, mambo. Masudi, naongea na wewe. Nilikuja nyumbani kwako, nikaa nimeelekezwa kwamba umekuja huku kwa rafiki yako. Nimefika pale napo haupo, kumbe mmekaa hapa.
Kwa kunaambia? Mimi mwanangu nitakucheck one time, ngoja niingie ghetto mwanangu.
Wewe mbona leo umepoa hivyo?
Mapenzi yananitesa ndugu yangu. Yaani nimekamatika.
Ila na wewe bwana, kwa mimi hapo namwaza tu Masudi.
Sio hujanielewa nini hapo?
Sio mbaya. Kwani hamuongei kabisa au ni nini?
Masudi kageuka jini kisirani rafiki yangu. Haambiliki. Hashikiki.
Du. Mbona hiyo hatari? Kwa mpaka sasa hivi mmefikia wapi? Mnaongea?
Unajua maisha nayoishi hapa nyumbani. Mama ni mkali balaa. Huo muda wa kutoka tu kwenda dukani na ukosa.
Kila siku namwahidi Masudi kwamba nitaenda, nitaenda, lakini nimeshindwa kutimiza hizo ahadi.
Du. Pole sana rafiki yangu, hayo ni majanga.
Nimejibaiba hapa nikapata muda nikatoka niseme ngoja niende nikaongee na Masudi. Nimefika kwake sijamkuta. Kuuliza uliza nikaambiwa kwamba ameenda kwa rafiki yake Kunambi yule fundi viatu. Nikatoka nikaenda. Nimefika pale napo sikuwakuta. Katika tembea tembea zangu nikakuta wamekaa sehemu pale kwa fundi seremala. Nimefika pale leo nikuta rafiki yangu. Najuta mwenzio. Nimefika pale nimemsalimia Kunambi vizuri tu, akaitikia. Kimbembe kwa Masudi. Nimemsalimia hajaitikia salamu yangu. Cha ajabu akainuka akaondoka.
Anyway, hilo swala usijali, mimi nitalimaliza.
Wewe, kwa unaweza kuongea naye?
Kwani huniamini au? Si unanijua?
Basi naomba tuende sasa hivi rafiki yangu, twende.
Mimi leo niko na ratiba zangu zingine kabisa, siwezi nikaenda huko bwana. Labda siku nyingine nitapanga ratiba.
Hey, jamani sweet, naomba twende.
Alafu mama yako hajasema kwamba mimi nakuharibu.
Bwana.
Wewe unajua kabisa mama yako mkali, alafu unaniambia twende.
Wewe twende bwana.
Ah, basi sawa. Twende.
Haya sweet, nakusikiliza. Maana nilikuwa naogaoga. Nakusikiliza.
Masudi, mimi nachokuomba tu msamehe Shani. Muendelee kuwa tu kama zamani. Maana hana raha kabisa rafiki yangu. Yaani muda wote ana huzuni, hana raha. Hata kula hali.
Afu ngoja kwanza. Hiki kikao umeniita wewe, ameniita huyu.
Hiki kikao nimetisha mimi Masudi. Ndio maana niko hapa.
Unajua sweet, nakuheshimu sana. Na light kama ningejua kwamba kwenye kikao nakuja huyu, sidhani kama ningekuja. Yaani unajua sweet, jambo ambalo moja wewe ulijui, sawa? Huyu anadharau. Halafu huyu rafiki yako huyu ana mimi kama mtoto. Hivi imagine una mpenzi wako. Mnapendana kabisa. Halafu yani anakugeuza kama mtoto una akili, anakupanga, anakuja atokei. Ndio tabia ya huyu. Na kitu ambacho kimenifanya mimi nimchukie, nisimjibu kuanzia message mpaka hata simu zake sasa sipokei. Kuniona mimi mpumbavu. Anaona mimi mjinga, sina akili. Kwa sababu haiwezekani huyu mimi nimpigie simu asije kwangu. Sasa kuna maana gani ya kuwa wapenzi? Kwa nini maana ya wapenzi? Wapenzi ni kusikilizana, kuelewana. Lakini huyu hataki kunielewa mimi. Hapa nifanya mimi mtoto mdogo. Tena sweet na kuheshimu sana. Na kama ningejua huyu ndio yuko hapa saizi na hichi kikao, nisingekuja.
Kweli Shani ana makosa makubwa sana Masudi. Ila mimi nachoomba umsamehe. Mgange ajayo.
No, no, no sweet, wewe hujajua anachonifanyia huyu. Kila siku anamsingizia mama yake. Yaani mama yake saizi ndio imekuwa sababu. Ukimpigia simu, oh napika. Ukimpigia simu, oh mama sijui kanibana nini. Sasa mimi nitakuwa mtu wa kuvumilia paka mimi mwanaume na mahitaji yangu, mimi na hisia, napenda. Sasa hivi vitu anavyofanyia mimi ananikera huyu. Nawezekani eti muda wote hata eti akawa busy na maana anakosa hata dakika 5 kuja kuniona mimi. Hii ni serious kabisa, huyu kuna kitu ambacho kinaendelea mimi ananificha. Umeelewa vizuri? Sasa kwa nini asiwe anakuja? Na kwa nini asiwe straight? Bwana Masudi, mimi niko busy. Kwa nini asiniambie hivyo? Kila siku ananipanga anifanya mimi mtoto mdogo. Ndio maana nasemaje sweet, wewe kuna mambo ambayo huyajui, ndio maana unamtetea huyu. Right? Kama ungejua vitu ambavyo ananifanyia huyu.
Binadamu ni kawaida kukosea Masudi. Hata siku moja utakosea.
Mimi nimekuelewa.
Basi
Kwa sababu tu ya heshima yako. Right, kama angekuja huyu. Kwanza yani leo kapata nafasi, yani kapata nafasi kubwa sana ya kuonana na mimi, tumezungumza. Mimi siongei naye huyu. Mimi nampitaga tu kwa sababu nimeona hana maana kwangu. Kwa heshima yako. Ila naomba unipe muda kwanza nifikirie. Afu mambo yataendelea baadaye. Kwa sababu saizi kichwa changu hakiko sawa kabisa. Kwa hiyo naomba unipe muda tafikiria.
Sawa Masudi, mimi nimekuelewa. Ngoja tukupe muda ukajifikirie vizuri, ila kama ukijua Shani anakupenda sana.
Sweetie, sweetie.
Umefikaje hapo? Wewe tumekuacha kule.
Ah, unajua wakati tumeachana huko kuna jamaa wangu nilipita mtaa wakati. Sasa nikaona bwana tupitie tu hii njia ambayo huwa napenda kupita mara kwa mara.
Niambie.
Unajua sweetie, yaani mimi nashindwa hata nianzie wapi. Najua utaona mimi mtu wa ajabu sana nikikwambia, lakini nimeshindwa kujizuia. Unajua mapenzi yana mambo mengi.
Ya, na mimi nataka msameheane kwa kweli.
Sweetie, mimi sizungumzii huko. Yaani ninachokizungumzia mimi hapa, yaani unajua kuna namna mtu ukimpenda sawa, inakuwa ngumu, lakini mimi nimeshindwa kuvumilia sweetie.
Mimi najua mnapendana. Hiyo mimi kitu sio kwamba sijui, mimi najua. Na mimi najua utamsamehe tu kwa unazingua. Msamehe bwana rafiki yangu, mimi hawezi kujisikia vizuri kweli.
Hebu tuachane na Shani kwa sababu mimi Shani naona sio mahala pake kwa kumuongelea hapa.
Kwa nini?
Tuachane naye tu. Mimi saizi niko na wewe. Sweetie, unajua sisi wanaume, umeelewa? Tuna vitu vyetu vya ndani, umeelewa? Na nyinyi watoto wa kike mna vitu vyenu vya ndani. Lakini kweli ambao nilokuwa nalo mimi, najua nitakustajabisha kwa sababu mimi kweli rafiki yako mimi ni mpenzi wangu. Lakini unajua unaweza kuona mtu lakini kumbe una vitu ndani yako ambavyo yani personal kiukweli sio rahisi kumwambia mtu.
Sikuelewi Masudi.
Sweetie, wewe mbona mtu mzima? Mimi nafikiri unaelewa ambacho kinaendelea nachokizungumza. Yaani nachokizungumza hapa ni feeling. Unajua mtu unaweza kuona mtu afa huna hisia kabisa na mtu. Unaweza kuona mwanamke au ukaona boyfriend, yani hauna hisia kabisa. Ndio mimi kwa Shani. Yaani mimi hisia zangu nimejikuta ni kwamba yani toka nimekutana na wewe ile first day, umeelewa? Yaani nikajikuta kwamba moyo wangu, mwili wangu yani una guess feeling, yani najikuta kwamba nakupenda ghafla. Najua itakuwa ngumu mimi kunielewa kwa sababu unajua mimi na mahusiano na rafiki yako.
Umemaliza?
Sweetie, yani believe me, trust me. Trust me ninachokizungumza. Wala siko kwenye fake drama. No. Naongea kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wangu.
Afu nyinyi wanaume mbona ni watu wa ajabu sana? Umetoka kwa Shani kwa sababu mama kwa Sweet. Afu wote ni marafiki. Hujisikia aibu?
Please. Please, please, please. Nakupenda sweetie.
Okay, nimekuelewa Masudi. Lakini nasikitika kukwambia kwamba haiwezekani.
Sweetie. Shit.
Halo, nani mwenzangu?
Anaongea Masudi hapa.
Masudi, mambo?
Fresh, niambie.
Fresh, uko poa?
Mimi mzima bwana. Umelala nini?
Uko poa?
Mimi niko poa, umelala nini?
Yeah, nilikuwa nimelala, yaani hapa ndo naamka amka.
Haya bwana, unapenda kulala?
Sasa nataka nifanyeje sasa hivi?
Okay, sawa. Sweetie.
Niambie.
Unajua nini? Unajua mimi toka siku yenyewe nilivyokuambia kwamba mwenzako nakupenda. Kikweli siku ile umenijibu kwamba haiwezekani, mimi hata sikuelewa yani. Umeelewa? Yani moyo wangu bado hujaridhia kabisa. Yani naona ulivyonijibu vile, naona kila siku ninavyozidi kwenda nazidi kukupenda.
Masudi jamani, lakini si upo na rafiki yangu, mbona unakuwa na tamaa hivyo?
Sawa sweetie, mimi najua hilo, lakini sasa unajua kuna wakati lazima mtu useme ukweli, unajua mapenzi huwa hayafichiki, unajua.
Kwa hiyo shida yako ni unataka unigombanishe na rafiki yangu au ni nini?
No, no, mimi siko huko. Yaani mimi siko huko. Mimi nachoangalia mtu ambaye nampenda. Unajua lazima ukipate kitu ambacho nakipenda. Na ndio maana nikaona kwa nini nisiwe mwazi kwako? Maana nisije nikakaa kimya afu akawai afu mwisho wa siku na mimi ndo nikawa naumizwa.
Sikia Masudi, wanawake
Wengi sana. Yaani kama wewe tabia zako ndio hizo. Watu ukamchiti rafiki yangu kwa mtu mwingine sio kwangu. Mimi ni mtu wake wa karibu sana. Yaani hicho kitu ni ngumu sana. Yaani jua ni ngumu sana.
Sweet, nisikilize. Unajua hebu achana na haya mambo kwanza ya Shani. Tuongee mimi na wewe. Umeelewa? Mimi ningekuwa mwanaume mpumbavu ambaye sijielewi, sidhani kama ningekueleza maneno kama haya. Alafu mimi sipo kama unavyonifikiria. Umeelewa? Mimi nakupenda sweet, na ndio maana nimekuweka wazi. Sasa kwani unakuwa hutaki kunielewa?
Masudi, mimi nishakwambia upo na rafiki yangu. Yaani hicho kitu ni ngumu. Yaani kama kuchiti lakini sio unamchiti rafiki yangu kwangu. Kwani wanawake si wapo wengi?
Mimi nimekuelewa sweet, lakini sasa jaribu kunielewa na mimi. Mimi nakupenda mwenzio. Hivi unataka nifanye nini ujue kwamba mimi nakupenda sweet? Mbona kawaida tu haya mambo rafiki yangu tunamaliza sweet.
Masudi, mimi siwezi hivyo vitu kwa kweli, mimi naogopa. Yaani naogopa. Ipo hivyo, yaani mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini sweet? Sasa wewe kwani Shani akijua ndo anafanya nini? Wewe si tukae kwenye mapenzi yetu tulie, achana na Shani. Mimi nishakuelewa, tufanye mimi unajua mimi kutoka sio nimeanza kukupangia mipango mikubwa. Mimi nataka mwisho wa siku uwe mke wangu, eh. Sasa sweet unayumba wapi mamangu?
Masudi, nimekuelewa ila sasa hivi mimi nina kazi baadaye.
Sawa, lakini si umenielewa sweet?
Baadaye nina kazi Masudi.
Lakini si ndio umenielewa?
Nimekwambia nina kazi.
Basi sawa. Basi mimi nitakucheki baadaye basi. Sasa sweet anakataje simu hata tujamaliza kuongea? Sema fresh anaelekea huyo.
Oh, Masudi.
Niambie.
Safi, karibu.
Asante. Ulikuwa umelala nini?
Amna, nilikuwa sijalala.
Fresh. Mimi nimetoka zangu Kariakoo hapo nilikuwa na mishemishe nafanya. Sasa wakati napita pita hivi kuna kizawadi nikakiona nikana nikuchukulie. Sasa sijajua kama utakipenda. Lakini mimi nimechukua tu. Nikiona tu mimi fresh.
Wow, umejua kama bado napenda midoli?
Mimi nimehisi tu kwa sababu nakujua unafujo, unapenda penda sana kulala. Kwa hiyo ukiona unalala mdoli kidogo itakuwa sawa.
Yaani ninapenda midoli, nina midoli mingi, unajua mingi?
Kwa nimekupatia.
Yaani hapo umenipatia, nilikuwa sina hii rangi. Asante, nimependa sana zawadi kwa kweli.
Usijali, usijali. Mambo mengine vipi?
Safi, yaani nimefurahi kweli.
Basi poa.
Basi poa, asante, ningekusindikiza sema ndio hivyo, yaani hapa nimechoka choka.
Usijali, usijali sweet bwana, kawaida usijali. Basi poa.
Karibu bwana, ningekusindikiza.
Usijali, usijali.
Aya.
Switi rafiki yangu, maji yamenifika shingoni. Nashindwa kuvumilia. Masudi nampigia simu hapokei kabisa. Yaani hata hizo siku alizotupa naona kabisa nashindwa kuvumilia kwa kweli.
Sikia nikwambie Shani. Kumbuka Masudi mwenyewe alikwambia tumsubiri, tumpe muda. Kwa hiyo mimi naona usubiri kwanza, akishakuwa sawa mwenyewe atakutafuta.
Hapana Switi, mimi nahisi Masudi ana mwanamke mwingine. Nahisi Masudi ana mwanamke mwingine kwa kweli, hapana.
Shani bwana. Hivi unajua mambo mazuri hayataki haraka. Alafu hivyo unapomtafuta tafuta mwenzio ndio unampa bichwa. Bora umwache mwenyewe. Sasa sema tumpe muda. Subiri mwenyewe akijisikia atakutafuta. Mimi ninavyojua Masudi anakupenda.
Hapana. Nashindwa kuvumilia, yaani uvumilivu unanishinda rafiki yangu. Mapenzi yananitesa. Hujui tu kiasi gani ninavyompenda Masudi.
Kumbuka alikuwa na hasira. Labda saa zake bado hazijaisha, afu hujui anafikiria nini sasa hivi.
Au ana stress gani. Kwa hiyo bora tu umpe huo muda aliotaka apewe. Angekuwa hataki stress angekataa pale pale. Mimi najua yule kashajaa bwana. Hata usiwaze.
Hapana. Nashindwa, yaani nashindwa. Yaani sijui nivumilie kiasi gani, nashindwa rafiki yangu.
Mimi ninachoona tu uwe na subira. Usimlazimishe sana mpaka akajiona sio ndo nani. Wewe tulia, muda ukifika mwenyewe atakutafuta. Au
Aya, ngoja tuone.
basi vizuri kama umenielewa, maana mwenyewe hapa nilikuwa naenda hapo dukani.
Aya mwaya, baadaye.
Sema nini? Asikusumbue sana kichwa. Kwa kama anazidi kukuzingua, piga tu chini.
Wa mwanangu Masudi, hiyo jana mwanangu kama zali vile.
Ndio.
Unajua nimestay zangu pale kijiweni kwangu pale. Kwenye goli langu la viatu. Kaja yule mzee fulani na V8 hivi.
Dingi fulani na vimvimvi kwa hapa hivi.
Ya huyo huyo. Umeona kaja pale nilivyonikuta. Kanambia huyo kijana, umeona ule mtaalamu sana hapa mtaani, kaambia nielekeze mzee wangu, akaniambia sasa sikia. Umeona mimi hapa nilipata mchongo serikalini, umeona. Kuna daraja natakiwa nilisimamie kama mkandarasi. Kaambia fresh mzee, ila umeona mimi hapa nataka nikuchukue wewe uwe kama msimamizi wangu na niwakilisha pale darajani. Nikamwambia basi fresh.
Oya kuna hiyo hela. Yaani ule dingi ukifanya naye kazi. Dingi ukifanya naye kazi, mwanangu umetoboa. Yule dingi ana mkwanja. Hivi uone mabanga kuna ana mijumba nani yule dingi yule?
Acha.
Kuna jumba yake moja hivi Makondeni pale. Huwa na bonge la nyumba afa na kigari chake fulani hivi cha blue blue. Yule dingi ana mawe. Oya mwanangu, kama nakupa mchongo wa kandarasi mwanangu. Unafili wapi ndugu yangu wewe? Unafili wapi Kunambi?
Mimi nikaa chini na mzee nikaongea naye vizuri. Umeona? Aka nielekeza bwana hivi na hivi, anahitajika mtu mwingine, wangu mimi sikuachi. Yaani kila sehemu utakaoenda sasa sehemu ya madili mshindo wa pesa kweli pesa, ama mwanangu nakuchukua sikufichi.
Yaani katika vitu ambavyo utakuwa umeniokoa mimi ndugu yangu. Unajua sasa mimi nimeyumba, hali mbaya. Hali mbaya Kunambi. Yaani sasa mimi mwenyewe nafanya kuungaunga.
Hali mbaya kweli mwanangu.
Unajua yule mangi ambaye yuko karibu na magetoni pale napoishi pale. Ule mwamba anadai kama 60,000 yule.
Eh.
Mwanangu naitolea wapi sasa? Wewe sasa sikia. Kama wewe dingi akijaa, wewe usiniangushe ndugu yangu. Mimi nakutegemea. Wewe sina kitu ndugu yako. Nimefua.
Wewe usiwaze kuhusu hicho. Yaani mzee kaja kanipanga ndombolo bwana, hivi na hivi na hivi. Itikeli, ama mwanangu sikuachi.
Lakini banda lako la viatu inakuwaje?
Goli sinafunga. Nafunga.
Kama dingi nini anakufanya michakato nini? Ukaingia pale tukafanya kazi. Wacha kufanya kama bado atakuwa hajahitaji vijana wengine. Mimi talilinda tu nani goli ile kama kawaida kama zamani. Yaani unakuwa unapiga huku na huku.
Basi fresh. No.
Maka lazima uwe una plan hizi.
Mbili.
Maka unaweza ukaitegemea kazi ya yule dingi afu mwisho wa siku tukaikosa. Umeona bwana?
Da kweli mwanangu nimekuelewa.
Kofi. Hello? Fresh inakuwaje? Mimi niko poa. Kwa wapi?
Nipo nyumbani.
Niambie.
Hapa nilikuwa nataka nikwambie nashukuru kwa zawadi yako ya mdoli, nimeipenda.
Unajua nini sweetie? Hiyo zawadi ya kawaida tu. Yaani mimi mbona kawaida? Na mimi nakupa kwa sababu unajua mimi ni jinsi gani ninavyokupenda mama.
Kawaida, lakini kwangu mimi naona umenipa kitu kikubwa sana.
Sawa ni kitu kikubwa lakini mimi mambo ya kawaida tu sweet. Afu mbona kawaida afu mbona utapata vitu vingi. Hiyo mbona ya kawaida tu. Yaani mimi ukiona mimi mama, mbona mambo mengine fresh tu. Sasa umesikia sweet? Sweet.
Masudi nakusikia.
Tuweza tukaonana leo mamangu jioni jioni hivi.
Masudi nimechoka, unajua kuchoka. Alafu hata sijisikii vizuri.
Sasa sweet wewe si unakuja tu dakika 5 afu fresh unaondoka, unakuja tunapiga story unaenda nyumbani.
Nimechoka Masudi leo, nasikia kuumwa kabisa, ndaweza kuumwa.
Unajisikia unaumwa.
Kama naumwa.
Sasa sikia. Wewe njoo dakika 5 dakika 20 pale tunapiga story nini fresh tunakula chakula afu unarudi nyumbani. Mbona kawaida sweet, usinifanyie hivyo bwana. Wewe si unakuja?
Basi sawa.
Hayo ndo maneno. Sasa tu wewe njoo, yani hiyo homa mimi najua uchovu tu. Ila ukishafika magetoni nini pale tunapika nini tunakunywa vinywaji safi. Basi ndio tunapiga mastori, tunacheki movie, basi unaenda nyumbani.
Basi lakini tusiende mbali sana, tukutane tu pale juu.
Ah, pale juu pale kwenye kile kibanda banda fulani hivi.
Aya, karibu na kwa Mama Salma.
Ah, okay, sawa, haina noma. Basi haina noma, sawa.
Aya, baadaye.
Nikienda kutoka geto nitakucheki basi.
Aya, poa.
Haya, poa. Wazungu. Sorry, after shot. Mwanangu
Poa.
shemeji yako kanipigia hapa. Sasa niambia nikutane naye. Sasa naona nikiendelea kupiga story mwanangu utakuwa na mkosa. Si unajua? Baba kazi na dawa. Wewe sikia mwanangu, yule mzee akijaa tunapiga kazi. Umeelewa vizuri?
Basi fresh, fresh.
Wewe tutazidi kuwasiliana.
Fresh mwanangu.
Haina noma basi. Poa fresh mwanangu.
Poa.
Oya, kuna wapi?
Poa.
Da. Yaani siku ya leo siko sawa kabisa, yaani kichwa kinaniuma. Basi tu yani hapa.
Afu wewe sweet na unakuwa kama mtoto rafiki yangu, yani kichwa tu kichwa tu na sema nini? Hiyo shida una sana na wewe unapenda kulala mno. Afu mbona ni hali ya kawaida. Mimi mwenyewe of course nilikuwa sijaenda kazini siku za weekend. Yaani na uchapa usingizi yani asubuhi mpaka saa 4. Nikija kuamka hapo.
Wewe umepitiliza.
Hamna, wewe sikia.
Nahisi kama ni malaria sijui homa.
Sasa si ndio homa? Yaani usingizi unapozidisha homa. Ndio maana nakwambia hiyo ni hali ya kawaida tu. Sasa sikiliza. Wewe kichwa kinakoma. Tuweze tugeto tuatulie pale kuna check movie. Hapo pale nimenunua PS juzi tu hapa la mpira. Wewe si unapenda magame wewe? Tunaenda tunatulia pale tunachukua vinywaji baridi basi. Na imani hicho kichwa chako sidhani kama tena kitauma.
Yaani hapa ninavyojisikia siwezi kwenda kokote. Yaani nataka tu niende nyumbani kulala.
Okay, fresh. Utalala afu mimi nitakuwa nacheza game nini. Yaani nachotaka kwamba tu relax tu tuseme ambayo imetulia. Sababu najua hata ukienda nyumbani kwenu pale wadogo zako makelele kibao. Lakini tukiwa chill pale tunapiga muziki wetu taratibu, tuna check movies. Fresh tu, mbona kichwa kitakaa sawa tu hicho.
Yaani hapa nimechoka, unajua nimechoka Masudi. Yaani nataka tu nikalale, yaani sijisikii kufanya chochote.
Sweet mimi nakuchukulia bajaji basi. Alafu sweet, mbona kitu sio mbali kutoka hapa rafiki yangu? Yaani kutoka tu mtaa wa pili hapo jamani. Kwa ule fundi nani analandalanda. Analandalanda nani? Anatengeneza makabati kwa hapa pembeni. Mimi ndo nimepanga pale. Chap tunatoka tu upande wa pili hapo tunafika. Yaani nakwambia hivi tukifika pale kuna panga boy moja nimenunua hilo hatari. Yaani likikugonga feni wewe kichwa. Hamna maumivu ya kichwa pale. Hapo pale afu jana nimepika chakula afu sijakitumia. Kwa hiyo tukienda pale tunakula fresh. Mara kichwa kinakaa sawa. Au njaa.
Sawa basi twende.
Wewe sije kawa njaa hapo jipande eti kichwa kinakuuma. Twenzetu bana tukatulie.
Haya basi twende.
Twenzetu. Yaani pale kichwa kinakaa sawa. Tunacheza magame nini? Karibu bana. Bana magetoni.
Sasa mama kuna PC, mbona hata sioni kitu.
Nani PS, kuna mshikaji wangu mmoja kaniazima. Yeye nimepigia simu ananiletea sasa hivi. Kuna ma PS humu, afu mimi sichukuagi vision za zamani. Hapa kuna 2020 na 2021. Tutacheza au upende magemu?
Ni muongo bwana.
Mimi sikudangani sure, yaani magemu mshikaji wangu nimempigia simu ananiletea. Sema tu na mizunguko kila game ninakuja.
Tujue ni msanii sana. Ni Mungu Mungu Mungu.
Sweetie. Hivi hivi ujue ni msichana mzuri sana.
Mzuri shani.
Afu nishakwambia sweetie, tukiwa wawili mimi sitaki kusikia habari za Shani. Mbona unapenda sana kumuongelea Shani? Napokuwa mimi na wewe basi tuongee sisi kama sisi. Sasa eti tupo kwenye mapenzi yetu tunaweza mimi unaniboa hapa. Tukiongea mimi na wewe basi tuongelee mimi na wewe tu. Shani wa nini tena? Utanikata mudi ujue.
Sema kichwa kinaniuma.
Wa nini tena naye umeanza mambo yako.
Yaani nauma kweli.
Wewe ujue sweetie, yani toka kule unanitafutia sababu.
Yaani nasikia ni hali inazidi kuwa mbaya Masudi.
Sasa si sababu hizi rafiki yangu. Kule umeniambia kichwa kinakuuma. Nimekwambia tukifika ghetto, maji nimekupa umekunywa. Kichwa huwa hakiwahi kupoa haraka haraka kama unavyofikiria sweetie. Taratibu kinapoa. Na nimekwambia njoo tuchili hapa tusubiri rafiki yangu alete magame. Basi akileta magame tunacheza. Shida inakuwa iko wapi?
Kweli mimi sikudanganya.
Sweet boss usinifanyie hivyo. Hivi sasa wewe unafanya vitu gani? Mbona unapenda kunitafutia sababu rafiki yangu? Ah, Sababu unajua nakupenda na kuletea michezo yako hiyo.
Kweli kichwa kinaniuma Masudi.
Sweet, hayo mapicha picha. Hayo mapicha picha. Hayo. Sweet, utani wako mimi siupendi huo. Utani wa kujiangusha angusha. Sweet. We sweet. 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 Kwa sweet. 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 Kunambi, twende bwana, kuna matatizo bwana.
Kuna nini?
Twende bwana, tutaenda kujua huko bwana. Twende. Twende bwana, kuna
Wasubiria basi niweke vitu vyangu.
Kunambi, huyu hapa. Yaani sijamfanya chochote Kunambi. Yaani tulikuwa tunapiga tu stories za kawaida akaanguka pale chini. Kunambi.
Kwa hujamfanya kitu?
Kunambi, yaani mimi hata niongee. Yaani sijafanya chochote, ameanguka tu chini hapo Kunambi.
Tulieni.
Kunambi vipi?
Watulia basi, umeona tunampima hapa. Ah.
Kunambi vipi? Vipi? Imekuwaje Kunambi? Mbona ongee Kunambi?
Hayupo tena duniani. Amekufa.
Hey, Ah, ah, hey, yeah.
Anju Record. Damson.
Na kama kuna kitu nilikosa si bora ungeniambia mapema. Ona moyo umeupa shida kabisa, mimi nashindwa kuema. Baby sulisema utanimeza, mbona umenitema? Moyo unanyuma, oh, moyo unauma. Hivi unayajua mapenzi, bora uambiwe. Mapenzi yanauma sana, bora usikie. Na kukuchukia siwezi, bora nikwambie. Zako kwako nilikwama, bora tujue. Na tena moyoni mwangu bado hujapotea, hisia zangu sijakosea, imani yangu utarejea. Na tena moyoni mwangu bado hujapotea, hisia zangu sijakosea, imani yangu utarejea. Awe jua moyoni bado we, bado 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 upo we, bado bado sikuachi we, bado bado moyoni mwangu bado we, bado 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 upo we, bado bado sijakufuta.